What's
Nimetoka kidogo.
kidogo tu.
Anyway, lakini ni sehemu ya safari. So, tumefika Korogwe sasa hivi ambapo tunataka tupige msosi, alafu then from here tunarudi tena Old Korogwe, alafu tunaanza kupandisha kwenda Lushoto ambapo ni roughly, I don't know kilomita ngapi kwa the thing is, kitu ambacho moja kugundua sasa hivi, every time tunaambiwa kilomita za sehemu zinataka kuwa sio zenyewe. Hey, Matias.
Sasa.
Ehe, mkanyage clutch. Na ni kweli kwa upepo.
Ah ah.
Ngoja ngoja dakika moja.
Endelea.
Hii ni gari ya Matias. Anajaribu kutengeneza issue ya brake na no issue ya clutch. Naona kama anatoa upepo kwenye clutch. Apiga shimo sana. Hii ndio gari ambayo inaongoza msafara. And ni Nissan
Type 2 spirit.
Type 2 spirit.
Yes.
Sasa sio spirit ya lika,
Ah, spirit ya roho.
spirit ya roho. Sawa?
Takatifu.
Exactly. So, basically tunachotaka tufanye ni kupiga msosi, then baada ya muda tuendelee na safari kuelekea Lushoto ambapo yeah, like you can see kuna magari mengi kinoma. Msafara ni
Baada ya pale tukarudi tena porini kuanza kuendelea na safari ya kutafuta Lushoto, na baada ya kilomita chache sana, nafikiri baada ya kilomita kama 10 kutoka Korogwe tukaanza kupandisha ile milima ya huko kuelekea Lushoto, na yeah, yaliyo yakajiri. Tukashangaa tu baada ya muda convoy nzima imesimama, na tukijaribu kucheki kwenye radio call kuangalia exactly kuna tatizo gani. Yes, tukaambiwa gari la kiongozi wetu Matias mwenyewe, Nissan Patrol Y61 short chassis imepata pancha.
Kuwa much more interesting. Hii range imekufa. Imekufa range. Ah. Ah. Oya, we. Oh.
Hiyo napandisha mlima watu watafeli wengi. Yaani kuna magari yatafeli.
Kwa nini?
Ni milima mikali. Na nasikia hapa bado.
Ah, no, yaani safari ndio inaanzia hapa. Yaani hapa ni kama tunaanza safari. Ah, mama ni nini wazee? Sikia, mama ni nini wazee? Tupige simu.
Tujaribu tu, let's try.
Sure.
If it's doable, why not?
Bro, it's real
Bro.
If it's
mwanangu. It's real
Ah, yo
doable, I can do it.
mwanangu. Haya maeneo ya watu.
niggas, yo niggas.
Tuwapigie wale zetu, tuwaambie wazee tunaomba tupite.
Nigga. These fuckers are scared of the night.
Scared of the No, we are not scared.
I am the night.
Kaka Jerry, kuna conspiracy kwamba hatujaaga wazee wa kijiji. Ndio maana tunapata ugumu kidogo.
Inawezekana huko
Sasa tunafanyaje hapa?
kwamba hicho kidude cha wazee kisifikie huko.
Over.
Kwenye Toyota.
Jerry anaongea na simu.
Sikia kwenye roba. Miziki ya roba nayo.
Imran, do you copy?
Napita na wazee tunatembelea funga msalimizi yo juu. Sambani huko.
Imran, do you copy?
Mwambie Matias bwana aweze kusambaa na wazee wake bwana.
Matias ana hapa sasa atukimbie hawezi amini. Atutelekeze.
Na hisi yule kamaliza, anamaliza. Hawezi subiri wewe.
Sio mrefu sana kutokea hapo.
Kutokea hapo parefu.
Parefu ndio maana kaondoka. Nikaamua kugeuza.
Yaani mimi hata nilipopotea vile. Ah, ningetafuta namna.
Let me try to see if we can hapa.
Sema unatafuta.
Wengine watangulie.
Yaani mimi sielewi kabisa.
Aha.
Jamani.
Maana mpaka haijajulikana bado shida nini exactly.
Mwisho wangu wa kuelewa ni ile barabara.
Yaani hata sasa hata ikimalizika hiyo bado kuna ile.
Bro, hivi bado kilomita ngapi kufika?
Ndio tumeanza safari yani.
Ah, roughly ndio. Tufanye ndo zero sasa hivi mpaka kule zilikuwa ngapi?
Yaani
Kutoka hapa mpaka huko.
Eh.
Mpaka 70.
70.
Hapa tuko halfway.
Huyu naye anasubiria fundi.
lakini issue yake inakuwa resolved kwa sababu ni ya kutoa upepo.
Sawa, ndio maana nafikiria hawa mbele watangulie.
Eh. Sawa.
Mamake.
Na kuna swala pia la nani kwamba hatujawaga wazee wa kijiji.
Watu papi mwenyewe.
Ano.
Hamna hiyo kuna
Hamna.
yapo lakini hamjasimama kufanya
Ah,
Hujawahi kutana na hilo jambo
chochote.
ah.
lolote?
Hamna. Hamna.
Bro, umemkonyeza mke wa mzee nini?
Lakini mbona umelikataa kwa nguvu kuliko jambo lile?
Or maybe you don't believe in it, but
Hujamkonyeza bi mdogo wa mzee huku chini.
Hapo lakini hamna, tunatoboa.
Tunayapenda magari lakini sasa akishaanza kusumbua ndio hii sasa.
Ah. Ano, lakini kama yapo it's an experience pia.
Si ndio maana kuwa na fundi.
Kama kweli tunaweza tukapiga simu afu ikatokea mambo yakaenda
Kwa nini kuleta fundi?
No, don't be
fresh.
Unajua anything can happen.
so.
Ndio hivyo.
Kwa nani tu kwamba
Wewe mwenyewe nalia hapo, unajua si uelewi.
Ah, no, don't be.
Unaweza ukaliacha gari tu bana.
Kataa kabisa.
this is branding.
No.
Mbona hapa ndo barabarani kabisa hapo, mbona naunga tu mdogo mdogo chapu tu.
This is branding bwana. Kikubali hili jambo hivi linasikia.
Dogo dogo alafu.
Sasa fanyaje sasa?
Brother Dean lakini naye kashauri. Kasema maybe we should.
Ni kweli tu bwana,
Sasa Dindo anakiongea na Kisambaa na watu.
No, hamna. Go, yo. Give me a comment.
Eventually, baada ya kupoteza muda mrefu sana, kukaa muda mwingi sana pale, almost karibu masaa mawili, tukaendelea na safari. Na baada ya pale safari yetu kiukweli ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu hatukupata shida yoyote. Na kila step ya tulikuwa tukiingia new area, sehemu mpya, tunakutana na scenery nzuri sana, mazingira ni mazuri sana, watu wa kule ni wakarimu sana. Yani kuna sehemu tulipita kulikuwa kuna mashamba ya chai, unakuja kujiuliza watu wanalimaje chai kwenye milima, sijui mnafanyaje, lakini anyway ni haso, lakini ni vitu ambavyo kidogo vilikuwa vina, kwa sisi ambao tumetoka mjini, vilikuwa ni vitu vipya kuona watu wanalima chai kwenye mlima umekaa hivi, ambayo ilikuwa ni experience nzuri sana. Lakini pia wakati tunaanza kushusha kwenye ile milima, kulikuwa kuna changamoto moja ambayo ilijipresent, ambayo ilikuwa ni kwamba jua lilikuwa linakuwa liko mbele yetu. Sasa ile milima ambayo tunapita ilikuwa ina kona, kwa hiyo unapokuwa unakata kona unakutana na jua liko mbele, unakuwa huoni barabara, alafu ni barabara ambayo iko kwenye mlima na kunakuwa kuna korongo. Kwa hiyo ilikuwa ni risk kidogo kuendesha kwa spidi kwenye yale, niseme kwenye yale mazingira au kwenye ile milima, kwa sababu kuna muda barabara unakuwa huioni kabisa. Kuna muda nafikiri ilibidi tusimamishe magari kabisa na madereva wengine waanze kubadilishana, kwa sababu kulikuwa kuna wasiwasi kwamba madereva wanaendesha pengine kwa sababu sio competent enough, yeah, walikuwa na complain kwamba hawaioni njia.
Sasa hivi East Cars tuna East Cars Academy. Tunafundisha vijana wadogo uendeshaji aggressive. Sio kuendesha tu gari, kuendesha gari aggressively.
Kuendesha kama umeliiba.
Endesha kama umeliiba.
Driving like you stole it.
Hizo kozi zinapatikana East Cars kwa mwezi ni 2,800,000. Na kozi ni mwezi mmoja tu, ambao huwa shule inafanyika mara mbili kwa mwaka. Kwa wanafunzi mnaruhusiwa kuwa enrolled mara mbili kwa mwaka tu, ambao ni mwezi mmoja mmoja. Kijana wetu hapa yupo darasani. Unaona ni manyo.
Kwa mwaka huu hii kozi yake ya kwanza ya mwisho.
Anafukuzana na nani? Na Asaf. Huku tunaitafuta Lushoto kupitia njia ya Old Korogwe. Kama unavyomuona yuko very aggressive. Sijui kama speed inaonekana pale, hiyo hapo speed.
Bwana mnakuja mjui wa mambo bwana. Mpe bia, mpe bia, mpe bia. Mpe bia moja, mpe bia moja. Au mpe ya pili ya. Ah, zinatosha. Mmeniangusha sana vijana.
Sisi kama off-roaders kwa off-roaders tuliendelea kupita zile barabara vizuri na kuweza kuendelea kutembea kwenye yale maeneo na eventually tuliweza kufika kwenye mji wa Lushoto, ambao huu mji wa Lushoto unasifika kwa kutoa viazi vizuri sana, viazi mviringo, lakini pia hata mazao ya horticulture mengi sana, hizi mboga mboga na matunda nini yanalimwa sana kwenye yale mazingira. Kwa hiyo na unasifika kwa kuwa na baridi kali sana, na watu ambao tumetoka Dar es Salaam tulianza kuifeel ile baridi kwa ukubwa sana. Lakini sasa the interesting part ilikuwa ni kwamba baada ya kuacha mji wa Lushoto kutafuta Magamba, tuliingia off-road, na ukitoa vumbi la Oldonyo Sambu kulikuwa kuna vumbi kali sana ambayo tulikutana nalo kuikuta Magamba. Yaani ilikuwa ni vumbi zito ambalo kiasi kwamba ulikuwa huoni mbele, hata ukiwasha spotlight, ukiwasha LED, yani huoni mbele, ni vumbi zito to a point ilibidi tusubiriane kwamba gari ya mbele itembee, iache vumbi lipoe, na sisi ndo tuweze kufanya kuendelea. And kama hiyo ilikuwa haitoshi, baada ya kufika kwenye ile campsite ya Magamba ambayo tulikuwa tunalala pale, tukaja kugundua kwamba umeme hamna. Na kama unaangalia hii content sasa hivi unajua kwamba umeme kwenye off-road una play role kubwa sana, kwa sababu vifaa ambavyo tunatumia kushoot, camera, drones, yani rolling, kila kitu kinatumia umeme, kinatakiwa kichajiwe at some point. Kitendo cha kufika kwenye ile campsite afu kukuta kwamba hamna umeme, yeah, ndugu zangu ambao ni off-roaders wenzangu, ilibidi tukae chini tuumize vichwa kwamba tunafanyaje sasa kuweza kuchaji vifaa. Lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya magari ambayo tulikuja nayo yalikuwa yana solar, mengine yana auxiliary batteries, ikabidi tuweze kuviacha vifaa vyetu vichajiwe ili asubuhi tuweze kufanya kuendelea kutengeneza content kwa ajili yenu. So kuwapa tu recap ya kilichotokea pale Magamba ni kwamba huu usiku kulikuwa hakuna kamera ambayo iko on, lakini kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Kakameja. Sasa Kakameja alikuwa yuko na mke wake, alikuwa yuko na defender yake pale, to have a phenomenal time. Tulichoma mbuzi, tukawasha bonfire mkubwa sana kwa sababu kuna baridi sana, lakini kwa watu wetu sisi tunajua kwamba tulikuwa kuna mahali tulikuwa tumekaa kidogo tunajaribu kupata neno na kula kitu, vitu vili vitatu tuseme. Tukakutana na Kakameja. Kakameja akatuintroduce kwenye kitu kipya, na baada ya kula kitu kipya kiukweli tulipoteana, yani tulipoteana. Ni kwamba unahisi unakula kitu, wewe uli kitu bwana, kula kitu na Kakameja afu ndo utajua ni kitu gani tunakiongelea. Lakini it was a very fun night, tulienjoy. Mimi nakumbuka ile siku nililala chooni, usiniulize ilikuwaje nilala chooni, lakini somehow nilienda kulala chooni na lile baridi lote hata sikulisikia. Baadaye nikaja nikapelekwa kwenye gari and no, sikupelekwa kwenye gari, nilienda kwenye gari mwenyewe. Nikalala kwenye gari, nikaona kwenye gari kama kuna baridi kali sana, ikabidi tuwashe gari, tuwashe heater, kwa sababu kulala kwenye tent kiukweli ilikuwa ni uongo. Na ndugu zangu akina Walter na wenyewe walikuwa wamelala kwenye matenti, lakini yale matenti yalikuwa yako mbali kidogo na moto. Waka
Mi nadhani nani story ya hapo wapi Magamba. Umeongelea tu swala la umeme kukatika.
Yeah.
Yaani kutokuwa na umeme. Lakini umesahau kwamba wakati tunaenda
Wait, wait, wait. Mimi nafikiri ngoja nimwache Walter asimulie story ya Magamba kwa vision yake yeye aliyoiona, kwa sababu mimi nimesema kwa vision yake, lakini Walter asimulie kwa vision yake yeye. Walter, njoo tuendelee.
kipande cha Magamba, sawa, kwa ufupi tu, sawa. Amesimulia kuhusu kufika sehemu Kukuta hakuna umeme. Lakini kulikuwa kuna kitu kibaya zaidi. Unajua unaweza kukuta hakuna umeme lakini magari yapo, mnaweza mkachaji vitu na nini. Swala ni kwamba wakati tunaelekea Magamba, mtu aliyebeba sleeping bags, sawa, alipotea njia. Sawa. Kwa hiyo mbele tulikuwa tuko na matent, alafu kulikuwa kuna gari nyingine inayokuja imebeba sleeping bags. Yule jamaa akapotea njia bwana. Kwa hiyo tunafika Magamba hatuna sleeping bags. Kuna watu zaidi ya 60 na alafu kuna baridi hapafai. Sawa, alafu hatuna sleeping bags. Yani there is no way watu walikuwa wanalala chini. Hakuna mtu ambaye angeweza kulala chini, tungegandisha watoto wa watu ile siku. Kwa sasa tunafanyaje? Ikabidi tuanze kuwaomba wale jamaa wasimamizi wa pale Magamba, tukawaomba zile sleeping bags, tukawaomba magodoro. Magodoro sijui yakaenda kufuatwa wapi sijui, ambapo tena magodoro yaliyokuja yalikuja machache. Sawa, vigodoro vyenyewe ni vidogo alafu vichache. Tukakubaliana tu sasa haya tu hivyo yani tushare tu kwa upendo kwamba watakaoweza kulalia magodoro walalie, wengine hivyo. Mimi nikachukua zangu tent langu nikamwangalia kwa ukaribu sana, kwa sababu kila mtu ana mtu wake wa kumwangalia. Abeli anasema alikuwa anamwangalia Joshua, mimi nikamwangalia Seba, nikauliza mdogo wangu una pa kulala? Mimi sina. Chukua tent nikalisogeza karibu na moto na godoro. Kwa hiyo ya issue ni kwamba magodoro yali sleeping bags zilisahaulika. Kwa hiyo bila zile godoro 6 sijui 7, hata hao wachache ambao walikuwa na sehemu ya kulala wangekosa. Wengine tukaamua kulala karibu na moto kwenye bench. That is the experience ya Magamba. Baridi, no umeme, no magodoro.
Maki alilala wapi?
Ah, bwana we. Nataka nisahau kuhusu Maki. Sasa kwenye Hilux nyuma kulikuwa kuna setup tumeitengeneza kwa ajili ya cameraman. Ile setup ilikuwa ina kama nini nisemaje, kimeza na sehemu ya kuegamia. Kwa hiyo Maki akaangalia akaangalia akaona mbona kama watu wananichanganya. Akaenda akafungua ile setup, akaiunganisha, akaiweka kwenye tent lake, likawa ndo godoro lake mpaka asubuhi. Kwa hiyo hivyo yani nadhani Offroute inafundisha kisomo fulani hivi cha wanasemaje, life skills. Yaani Offroute ni life skills. Ah, noma za
Tunakata.